Yakubu Mohamed anaanzisha haraka haraka. Prince Dube Mpumelelo anaitenga kwa Idi Selemani Ali, anaikosa bado anatafuta, anaiweka kwa kamba. Idi Selemani Ali anafunga goli la kuongoza. Ilikuwa ni pambana ni pambane.
Ni bao la kutangulia kwa Azam. Utaiona mipango ambayo walikuwa nayo, lakini pia utaona pasi mpenyezo, pasi nzuri ambayo inatengwa na Prince Dube Mpumelelo, Idi Suleiman Ali, ule sharpness ambao alikuwa nao na utayari unaifanya Azam inatangulia. Shuti la kwanza analitema mlinda mlango, anakwenda ana clear bounce ambayo alikwenda akaicheza mlinda mlango, anawatanguliza Azam. Huu ndio utayari na kile ambacho nilikisema, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuisaidia timu.
Ali Mkadamu cheza back pass kule kumtafuta Yusuf Abda, ameivamia hata hivyo. Haya, nafasi pengine kwa Azam. Mudathir analipa kadi ya njano kwa goli. Ambia mimi nimepewa kadi ya njano, mimi naweka goli katika dakika hizi za mwisho kukamilisha kipindi cha kwanza, dakika 45 za awali katika mchezo huu wa kirafiki katika dimba la Mao Tse Tung visiwani Unguja hapa Zanzibar. Masha Allah.
What a shot! Umeiona, nilikwambia, naiona chemistry ya Prince Dube Mpumelelo, lakini pia kazi nzuri ambayo ilifanywa na Idi Suleiman Ali, akautenga ule mpira ama aliuacha kwa kuwazuga walinzi. Mudathir Yahya Abbas, what a shoot! Ukisikia mateso takatifu ambayo huwa anaambulia mlinda mlango.